Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salamu ar-rasul alayhi salatu wassalam, ndugu zanguni Waislamu, huu ni ujumbe mfupi ambao naamua kuutoa kuwapelekea wanafunzi wa Sheikh Nasor Abdallah Bachu rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, na nao wakusudia katika sauti hii basi wale wanafunzi wake wakubwa ambao maarufin, wakitajwa wanafunzi wake wakubwa wanajulikana wao, na wale wengine ambao sikuwataja katika sauti hii wataingia tabaan. Ambao nawakusudia katika sauti hii kuwataja majina yao ni wanne, ambaye wa kwanza Asheikhu Hamad Nasoro, wa pili Asheikhu Ali Mas'ud, wa tatu Asheikhu Abdurrahman Awesu, wa nne Asheikhu Chichi, ndio maarufu wake Chichi. Hawa ndio ambao nawakusudia katika sauti hii, na wale wengine katika wanafunzi wake wakubwa wataingia tabaan. Nachotaka kuwafikishia hawa na kuwaambia kwamba nyinyi mumesoma kwa Sheikh Nasoro Abdallah Bachu rahimahullah, na misingi ya elimu mmeichukua kwa shekhe huyu mpaka mkafika daraja ya ulinganizi, kuweza kuwalingania watu na kuweza kuwasomesha watu wengine. Misingi ya elimu mmechukua kwa shekhe huyu. Bali nimemsikia mwalimu wangu Ashekhu Abdurrahman Awesu ananambia kwamba elimu yake yeye 99% kaisoma kwa Ashekh Nasoro Abdallah Bachu rahimahullah. Sasa misingi ya kielimu mumeichukua kwa shekhe huyu na mmesoma kwa shekhe huyu mpaka mkafika hapo mlipofika. Cha ajabu tunachoshangazwa sisi kwamba mmejiingiza katika kundi la masaafika, genge hili la Qasim Mafuta na wenzake, halafu wanajitokeza watu katika genge hili au ndani ya genge hili wasiojielewa, watu wasiokuwa na elimu, wanamtani shekhe wenu, mwalimu wenu, na kumsema vibaya na kumdogesha. Kisha nyinyi mmenyamaza kimya mpaka leo, hatujakuoneni hata siku moja kunyanyua midomo kumkemea huyu au kukemea wale ambao wanasema vibaya shekhe wenu au mwalimu wenu. Mtu ambaye anamkusudia, ambaye anamsema vibaya Sheikh Al-Fadhil Nasoro Bachu rahimahullah, huyu bwana ambaye anaitwa Muhammad Mafuta, huyu ahmaq, na huyu ni ahmaq, huyu ni mwehu Muhammad Mafuta. Huyu bwana huyu amenyanyuka kumsema vibaya Sheikh Al-Fadhil Nasoro Bachu rahimahullah. Mara ya kwanza amesema haki Sheikh Nasoro amejua mwisho wa uhai wake, na wao ndio walikwenda kumlingania. Haya maneno ni ya uongo, ni maneno ya dhulma. Sheikh Nasoro Abdallah Bachu kaanza kulingania haki kabla yeye huyu hajaweza hata kutembea. Bali sio yeye tu huyu ahmaq, hata kaka yake huyu Murjif Qasim Mafuta, Allah muongoze, bado hajaanza kusoma. Sheikh Nasoro Abdallah Bachu analingania haki. Kwa hiyo ni maneno ya uongo. Kadhalika pia maneno haya yanaashiria hata nyinyi wanafunzi wa Sheikh Nasoro Abdallah Bachu mmejua haki mwisho wa uhai wenu, kwa sababu ikiwa mwalimu wenu kaijua haki mwisho wa uhai wake, mwalimu wenu kaijua haki mwisho wa uhai wake, inamaanisha nyinyi pia mmejua haki mwisho wa uhai wa huyu shekhe wenu, kwa sababu kwa mwanzo kote, ndo maana yake haya maneno, kwa mwanzo kote alipokusomesheni alikuwa akisomesheni batil na ilikuwa sio haki, lakini mwisho wa uhai wa huyu shekhe wenu alipojua haki na nyinyi ndo mkaijua haki. Maneno hayo yanaashiria hivyo. Sasa cha kushangaza au tulichoshangazwa zaidi pale mwalimu wangu Abdurrahmani Awesu Aliposimama kutoa khutba katika msikiti wa Darajani pale na kumtetea huyu Murjif Qasim Mafuta katika swala la picha ambalo kalifanya ye mwenyewe kupiga selfie huku kaharamisha, anasema haramu, alafu mwenyewe kenda kupiga. Amesimama shekhe wangu Abdurrahman Aweso kumtetea huyu Qasim Mafuta katika batil, sio katika haki, katika batil. Na hii khutba haijarushwa mpaka sasa hivi, sijui kama imefichwa au haikurekodiwa, lakini waliokuwepo wametuletea maelezo, na hawa ni watu thiqati kwetu sisi. Sasa unathubutu mwalimu wangu Abdurrahman Aweso kunyanyuka kumtetea Murjif Qasim Mafuta katika batil, unashindwa kusimama kumtetea shekhe wako katika haki, unashindwa kusimama kumbainisha Muhammad Mafuta ambaye anamsema vibaya shekhe wako. Muhammad Mafuta huyu ni sifa tu zilizomtawala, sababu huyu ni ahmaq. Huyu kasoma Saudia, Madina pale, kafeli Madina huyu Muhammad Mafuta huyu kafeli, na ndio maana watu wanamuita baharia, kwa sababu huyu alikuwa ni mtu wa ziara tu, mara yekenda wapi, mara kenda wapi, si msomaji huyu, kafeli. Mpaka leo huyu Muhammad Mafuta hawezi kusoma hata Qur'an hawezi. Aya inasema ulul albab, yeye anasema ulil albab. Hadithi inasema tawabun, yeye anasema tawabin. Zipo sauti zake. Kuna kile kipande cha mashairi akakisoma majera majera, watu wakanamta mzee wa majera majera. Kwa huyu ni mtu dhaifun katika elimu, miskinun. Anasimama huyu anasema vibaya shekhe wenu na kumtukana mwalimu wenu. Nyie mnashindwa kumbainisha huyu, kumtetea shekhe wenu, kulinda heshima yake shekhe wenu, wakati ndo alokupeni misingi ya kielimu, ndo alokutoeni chini shekhe wenu. Hamuoni kama udhalili nyie mko nao? Alafu namsikia huyu ahmaq Muhammad Mafuta asema yeye aweza kujibu radi ya daktari aliyoiandika. Ikiwa mtu kusoma Qur'ani hajui, mtu kusoma hadithi hajui, ulul albab yeye anasema ulil albab. Aya haisemi hivyo, ataweza kujibu radi ya daktari ambaye kakake imemshinda kaingia mitini. Sasa mtu kama huyu nyangushindeni kumbainisha na kubainisha ile humku yake, sababu ni ahmaq, kubainisha ile humku yake nyana kushindeni kusimama kumtetea shekhe wenu na kutetea heshima ya mwalimu wenu na kushindeni. Hatimaye huyu anasimama anamtani mwalimu wenu na kumsema vibaya, nyie mmenyamaza kimya. Hamuoni kama ni udhalifu mko nao katika hilo kundi? Mara ya pili pia amesimama kumsingizia uongo Sheikh Nasr Abdallah Bachu, Allah mrehemu, kwamba yeye kavaa isbali, kavaa suti, kamuona kavaa isbali. Ni kweli Sheikh Nasr alikuwa akivaa suti, lakini picha zake zipo, sio isbali kama anavyosema yeye, muongo huyu, sio isbali. Huu ni uongo, kamsingizia mara ya pili. Nyie nyote mmenyamaza kimya. Cha kushangaza, Sheikh Hamad Nasoro ana master kishahada, yeye yuko juu kuliko Qasim Mafuta, bali naweza kusema kwa harakati alizosoma Sheikh Hamad Nasoro Zanzibar kwa mashekhe tofauti tofauti na kule Kenya na shahada alizokuwa nazo, ana master. Mimi naweza kusema kwamba huyu ana elimu kuliko huyu Qasim Mafuta Murjif. Cha kushangaza, yeye kanyamaza kimya, shekhe wake anasemwa na ndugu yake huyu Murjif ambaye anaitwa Muhammad Mafuta ambaye ni ahmaq, kanyamaza kimya mpaka leo, na nyinyi mmenyamaza kimya mpaka leo. Hamuoni huu ni udhalilifu? Huu ni udhalilifu mliokuwa nao katika hilo kundi. Mnashindwa kumtetea shekhe wenu, mnashindwa kuibainisha haki, mnashindwa kujipapatua nyewe wenyewe. Mnajua makosa mengi ya watu. Huu ni udhalilifu ambao uliokuwepo kwenu nyinyi katika hilo kundi mlojiingiza la Kiswaafika. Kadhalika pia hamumpi haki yake mwalimu wenu, hamumpi haki yake shekhe wenu katika jambo hili ambalo alifanya huyu ahmaq na mfano wake huyu ahmaq. Jambo la pili, inaashiria kwamba nyinyi mnauoga katika hili kundi la Kiswaafika, mnashindwa kuibainisha haki, mnashindwa kumtetea mwalimu wenu, mnashindwa kuwarudi hawa wanaomtani mwalimu wenu. Na hili linaonesha katika sura hiyo. Kwa nini? Tuna kumbukumbu sisi mlipokaa nyinyi, alipokaa Sheikh Ali Mas'ud na Sheikh Abdurrahman Awesu na baadhi ya wanafunzi wa Sheikh Nasr Abdullah Bachu ambao wale wenye akili wale watu wazima, mukataka sulhu baina yenu nyinyi na Sheikh Al-Fadil Abu Muawiya rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Abu Umair huyu Dhul Wajhaini akaanzisha vurugu, nyinyi mukaogopa, mukafanyiwa ijibari, muende mkalete tarajuu katika hadhara ya watu. Hii hamuoni kwamba nyinyi ni udhalilifu mlokuwa nao katika hili kundi, na hamuoni kwamba ni uoga ambao mlokuwa nao? Yaani nyinyi ni watu wazima, mna heshima zenu, nyinyi watu wazima mna elimu zenu, ambao baadhi yenu huyu Dhul Wajhaini Abu Umair mumemsomesha. Yaani nyinyi na utu uzima wenu mlokuwa nao mnashindwa nyinyi kuibainisha haki na kuisimamia haki, mnazidiwa nguvu na Abu Umair ambaye mtu kenda kusoma Misri miezi 6. Mnashindwa, mnatishwa na kuogopa na huyu kijana mtoto mdogo huyu ambaye hata hajui kiwango cha nafsi yake. Huu ni udhalilifu mliokuwa nao katika hili kundi, ni udhalilifu mkubwa. Huyu Abu Umair ni Dhul Wajhaini kwa sababu yeye huyu kipindi kile alijua kwamba masaafika wengi waliokuwa kule Zanzibar ambao wanamfuata huyu Murjif Qasim Mafuta, wengi wao hawana elimu, ni vipofu, na wengi wao ni watu wenye taasubi na huyu bwana. Kwa hiyo alijua akitumia fursa hii katika lile grupu kusema kwamba, sababu ndio hoja yake aliyoitumia, mnataka kufanya sulhu na mtu ambaye Abul Fadhl hakusalimika na mdomo wake, Abul Fadhl hakusalimika na mdomo wake. Alijua akimtaja Abul Fadhl akitumia mgongo huu, wale wengi wale mazezeta pale Zanzibar wale watamsapoti kwa sababu wana taasubi na huyu mtu na wanampenda, sababu hawana elimu, hawaelewi mambo, hawaelewi hii dawa kielimu. Sasa hivi zile chuki zake wenye akili washazijua kama huyu bwana alikuwa na chuki na Abu Muawiya, kwa sababu sasa hivi anamchapa Qasim Mafuta. Kwa hiyo huyu ni Dhul Wajhaini, halafu akajitoa audio ya kujikosha kwamba yeye hamchapi Qasim Mafuta, wakati kwa ushahidi ya maduati wenziwe ambao wako chini yake, ambao wanafanya dawa pamoja mara kwa mara, wako pamoja, Abu Umair yuko chini ya hawa na wao wako chini ya Abu Umair, anamchapa Qasim Mafuta wala hamkubali. Lakini hii inaonyesha ile chuki huyu bwana alizokuwa nazo dhidi ya Abu Muawiya, kwa sababu alijua yeye na wenzake, huyu na yule mwanaharakati mashughulu da'wa Abu Muhammad Salim, walijua Abu Muawiya ana elimu kuliko wao. Abu Muawiya akirudi pale, unafikiri Abu Umair anasomesha nini? Ikiwa Abu Umair anasoma kitabu hatta yadkhula, yeye anasema hatta yadkhulu, anashindwa kutambua kwamba hatta yansibu fi'la al-mudari', anashindwa kutambua hilo. Sasa nafikiri mtu kama huyu mwenye hali kama hii akirudi Abu Muawiya katika swafu anasomesha nini? Huyu hataonekana, huyu hataonekana. Ndio maana chuki zikamsukuma na hasadi, atumie fursa ile kupitia mgongo wa Qasim Mafuta ili Abu Muawiya akatwe. Sasa hivi chuki yake watu wamejua wenye akili, kwa sababu sasa hivi anamchapa Qasim Mafuta, akatoa klipu ya kujikosha kwamba yeye hamchapi Qasim Mafuta, akajitia kuzungumza Kiarabu, Kiarabu yenyewe kibovu, makosa matupu. Na hii klipu sasa imetufikia, tumeweka hakiba hii itakuja kutusaidia huko mbeleni. Maana yule aliandika swali makosa matupu, mjibuji makosa matupu. Sasa ikiwa mtu kuzungumza Kiarabu hajui, halafu anajipa manzili ya ushehe, haiwezekani uwe shekhe kwa kusoma miezi 6. Kaa chini kijana usome. Kaa chini kijana usome. Sasa inakuwaje nyinyi wanafunzi wa Sheikh Nasoro Abdallah Bachu, watu wazima, mna elimu zenu, mwapelekeshwa na huyu kijana uoga katika hii dawa? Inakuwaje dai anakuwa ni moga, anashindwa kuibainisha haki? Uoga umekuzidini, mnashindwa kumbainisha Muhammad Mafuta na mfano wake kama hawa kina Abu Umair ambao hawajielewi. Mnashindwa kumtetea shekhi wenu, mnashindwa kuwabainisha watu ambao wanamtukana shekhi wenu. Hamumpi haki yake mwalimu wenu ambaye amekusomesheni, amekupeni misingi ya kielimu, hamumpi haki yake. Haiwezekani muogope watu ambao hawajielewi, watu ambao hawana kima chochote katika masala ya elimu. Mnawaogopa, wanamtani shekhe wenu, wanamsema vibaya shekhe wenu, wanamsingizia uongo mwalimu wenu, wanamdogesha mwalimu wenu. Nyie mmenyamaza na bado mko chini yao na bado mko katika kundi lao la kiswaafika. Na huu mwenendo uliokuwepo wa kuogopana na kutishwa, huu ndo mwenendo ambao uko kwa wengi hawa masaafika. Masaafika wengi waliokuwepo Dar es Salaam, mikoani kule Tanga, waliokuwepo Zanzibar, hawa ni woga kwa sababu wanaona kwamba ile misikiti ambao wao wanafanya dawa wakibainisha haki, mfano kumbainisha huyu Ahmaq Muhammad Mafuta na kaka yake huyu Mafuta Qasim Murjif, Wanaona watafukuzwa katika ile misikiti wasifanye dawa. Kadhalika wanaona kwamba wale matajiri, na haya maneno tumeyasikia kutoka kwa baadhi yao, wanasema matajiri wanamkubali Abul Fadhl baadhi yao, japokuwa sasa hivi wengine hawamtakitaki, wamemkataa, lakini baadhi yao wanamkubali Abul Fadhl. Kwa tukwenda kinyume na Abul Fadhl, akitutahadharisha Abul Fadhl, pesa tutapata wapi sisi mwisho wa mwezi ya kula na familia zetu? Tauhidi iko wapi yenu nyinyi? Mnashindwa kubainisha haki kwa kuogopa msije mkapewa mshahara, msije mkakoseshwa pesa ya mshahara mwisho wa mwezi. Kwa wengi wao wanaogopa hivyo. Hata huyo Abu Umair ameenda kujikosha kwa sababu hiyo, analiogopa hilo Abu Umair. Na ndio maana nikafikiwa na sauti ya kijana mmoja yuko pale Masjidi Saadi anasomesha, kadhalika pia anasomesha Faruqi na baadhi ya misikiti hawa masaafika. Wala sina haja kumtaja jina kwa sababu yeye hakunitaja jina katika ile klipu yake, lakini huyu kijana alitoa klipu mwanzo akazungumzia swala la picha na akaitaja markazi ya Ibn Uthaymeen kule Mbweni kwamba wao wanaharamisha picha, kisha akaja rais wakashukuliwa picha. Sasa hivi maneno aliyozungumza huyu kijana, mimi niliyasema masjidi pale Al-Bukhari wakati nilipokuwa nasomesha kitabu Usulu Da'wati Salafia, nilipofika katika kipengele cha kuwatii viongozi, nikapiga hume mfano nikautaja. Hawa watu wasioelewa da'wa na watu wasiojielewa hawa wakasema kwamba mimi siwapendi na wachukia masalafi. Huyu kijana aliposema hiyo akanyamaza kimya. Sasa huyu kijana alipoona ile sauti yake sharufu shene, akaona bora ajikoshe. Akaja akajikosha mle na maneno ya uongo mengine akazungumza. Anamtetea Abu Umair, eti Abu Umair eti hamchapi mafuta. Ni uongo wa wazi. Ni uongo wa wazi. Alafu cha kushangaza yeye akajisifu kwamba yeye ndo msomeshaji, halafu hali ya kuwa anazungumza uongo mbele za watu. Yeye mwenyewe anajua kwamba Abu Umair anamchapa Abul Fadhl, na yeye mwenyewe hamkubali kijana Abul Fadhl. Sauti zake nyingi akimwashiria Abul Fadhl katika durusi zake. Alafu pia ghurur alokuja nao katika ile sauti yake, eti kwamba yeye ndo msomeshaji. Hawa wanaomchapa wanaobadilisha mafuta si wasomeshaji, eti yeye ndo msomeshaji. Kwa kipi? Labda wewe kijana tukuulize unachokisomesha. Yaani wewe kijana usiwe na ghurur, mimi nakwambia. Yaani hao maawamu waliokaa mbele yako hawa akina Abu Rumaisa na wenzake wote hao ni maawamu. Ni watu wasiojielewa katika masuala ya kielimu. Hicho unachowasomesha wewe watu hakiwashindi kusomesha watu. Hicho kitabu ambacho unasomesha wewe watu hakiwashindi kuwasomesha watu. Hakuna somo ambalo utalisomesha wewe kijana au kitabu unachokisomesha wewe kijana wewe watu kikawashinda kitabu hicho kuwasomesha watu, au watu somo hilo likawashinda kuwasomesha watu. Yaani wewe kwamba ukasomeshe somo halafu sisi litushinde kwa miaka yako miwili uliohudhuria mamlaka, kwa sababu wewe jamii umehudhuria miaka miwili tu. Mwaka wa kwanza umekuja ukarudi Zanzibar, ikatokea corona, ukasoma online. Kwa miaka miwili tuliohudhuria, takhasusi yako ni hadithi. Masomo yote yaliyobakia hayo wewe unafuatilia kwenye internet, na mengine umeanza kuyafuatilia kwenye internet toka hapo nyuma kidogo, na mpaka sasa hivi unaendelea hivyo. Sasa hawa maawamu hawa wanaokuja kukaa chini yako hawakakusikiliza, maana pata habari kwamba maawamu hawa wanamiminika kwa wingi kwake kusoma, na hili si tatizo, bali ndio inavyotakikana kwamba akipatikana mtu wa kuwasaidia wanafunzi, inatakikana watu waende wakasome kwake yeye, kwa sababu anawasaidia na kuwapa elimu. Wala tena hili ndio tunalopenda sasa sisi na tunalolitaka kwamba watu wamiminike waende wakasome kwa mtu fulani ambao wao wanahisi atawasaidia huyo mtu. Lakini sisi tunazungumzia hii ghurur, hatuingii upande huu, upande huu si ndio tunavyopenda na tunavyotaka. Hatuingii upande huu, tunazungumzia hii ghurur huyu kijana alikuja nao katika sauti yake. Sasa hawa maawamu wanaenda kumiminika kwake yeye, bado hajafikia kiwango cha kuweza kuelewa wanachuoni. Sasa huyu kijana afuatilia masomo kwenye interneti, haya masomo yote anasoma sijui usulul fiqh yote hakuyasoma mamlaka. Ni mtu ambaye anafuatilia kwenye internet. Sasa anawasomesha hawa kwa sababu zile fawaida anazozitoa ahlul ilmi, sababu kuna siku mimi nilisema kwamba hakuna somo ambalo utalitaka wewe kwenye internet ambalo halisomeshwi na wanachuoni. Ukishakuwa na misingi ya lugha ya Kiarabu na baadhi ya masomo mengine, una uwezo wa kufuatilia ukachukua faida nyingi. Ndio maana nikasema mimi kuna siku kwamba inatakikana vijana wasome afike kiwango cha kuweza kuelewa wanachuoni. Wakifika kiwango hichi watakuwa wanajihimiza, watakuwa wanafuatilia kwa spidi wanawachuoni na wanapata faida. Ndio anachokifanya huyu kijana, anafuatilia kwa wanachuoni. Sasa zile faida anazipata kule akisomesha pale, hawa maawamu wasioelewa chochote hawa, kwa sababu wao hawajafikia kiwango hicho, wanamwona mtu kama mchawi, kama mtu ana elimu kubwa, kwa hapa ndo hapa hapa tunazungumza ndio huyo huyo tu. Hii ni ghurur ambayo kaja nayo kijana katika sauti yake. Usijidanganye kijana, hayo masomo unaofuatilia wewe online, watu wanafuatilia masomo online na ratiba wanayo, Kadhalika watu wako mwaka wa 4 mamlaka, kama umehudhuria miaka miwili jamia, watu wako mwaka wa 4. Hicho kitabu nilichokisomesha wewe Zadul Mustaqni, watu wana shahada 4 za maprofesa kwenye hicho kitabu. Kitabu unachosomesha wewe cha Usulul Fiqh, Mudhakiratu fi Usulul Fiqh, watu wana shahada hicho kitabu. Kadhalika wana silsila wamesoma katika somo la Usulul Fiqh kwa shahada wanazo nyingi tu katika vitabu tofauti tofauti. Kadhalika katika silsila hiyo ya fiqh watu wana shahada nyingi katika silsila hiyo ya fiqh. Naye cha kuonesha kwamba huyu kijana hana misingi ya kielimu, yeye anawasomesha vijana, anasomesha Zadul Mustaqni. Kitabu gani kabla ya Zadul Mustaqni aliwasomesha vijana katika silsila ya madhhabu ya Kihanabila? Kitabu gani? Kwa sababu madhhabu ya Kihanabila kuna silsila na utaratibu wa kuwasomesha watu. Unaanza kitabu hichi, unakwenda hichi, unakwenda hichi, unakwenda hichi, unakwenda hichi. Hakuna. Bali utapata ukitizama kwamba amewasomesha watu vitabu vilivyokifuatilia kwenye internet katika madhehebu ya Ash-Shafi'iyya, kawasomesha, alafu baadaye katika madhehebu ya Kihanabila, moja kwa moja katika Zadu al-Mustaqni. Unajua kama hana misingi mwenyewe ya kielimu, ni mtu tu ambaye anafuatilia mambo huko katika internet. Kadhalika pia akaja akasema katika ile sauti yake, wakaandika al-akh kuonesha yani kana kwamba watu wajue kama huyu tuko naye. Sasa jamani, mtu kusema al-akh au kuandika al-akh inamaanisha kwamba huyu mtu uko pamoja naye? Yaani wewe unasomesha usulul fiqh halafu hata hizi alfadh zinakupiga chenga. Si maajabu haya? Yaani maneno haya kuzungumza msomi. Maneno haya si ya kuzungumza msomi. Kwani nani anakuambia wewe kijana kwamba watu wako na wewe katika dawa yao au wana shida kuwa na wewe katika dawa? Nani anakuambia? Hii ni ghururi yako tu. Wewe ni sauti umesema mwenyewe, maneno umeyatoa mwenyewe, hukusingiziwa, watu wakarusha. Alafu baadaye ukaja ukajikosha kutokana na uoga wako unaogopa. Maana akasema katika ile sauti yake kwamba watu wote wanaelekezea macho mie, wengine wanakaribia kulia. Kwa hiyo kaenda kuridhisha watu ile haki aliyosema mwanzo, kaigeuza geuza, kaigeuza geuza, kisha kaenda kusema kwa lengo la kuridhisha watu. Kadhalika pia akasema kwamba ukiradi radi kwa maneno ya as-salaf, maneno ya ahlul ilmi. Sasa jamani, tuulize zile radi tulizitoa sisi, radi tulomradi Abdallah Dilele, Abdallah Humeidi, Allah muongoze, hatukutoa maneno ya as-salaf mle, hatukutoa maneno ya ahlul ilmi. Radi tulomradi Abu Ubaida, hatukutoa maneno ya as-salaf, hatukutoa maneno ya ahlul ilmi. Lakini kwamba kutaka kukosoa upande huko, anashukua kile kipande anachokitaka yeye, kisha anakuja na ghururi hizi ambazo yeye amekuja nazo katika ile sauti yake. Na katika ile sauti yake mna mengi, mna mengi, kwa sababu kama ile alisema radi kwa maneno ya salaf, radi kwa maneno ya ahlul ilmi, yeye mwenyewe katika sauti yake takriban dakika 30 au zaidi ya hapo kazungumza maneno matupu porojo, ambayo hakuna neno la mwanachuoni hata mmoja, wala hakuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna katika ile sauti aliyozungumza. Sasa yeye asema hivi alafu yafanya vile vile, akataza hivi alafu yafanya vile vile. Sasa mtu kama huyu ambaye anakuja na porojo kama hizi na ghurur kama hizi, basi ni mtu ambaye wa kumweka pembeni. Maana sisi tukamweka pembeni hapa, tumemtaja kwa sababu kaingia tabaan, tunaelezea kitu maalumu, woga aliokuwa nao hawa watu katika kundi lao, kwa hiyo kaingia tabaan. Sisi hatuna muda wa kuzungumza na vifaranga kama hivi. Huyu kijana la mahalla lahu min al-i'rab, kwa hiyo sisi tunamwacha. Kwa huyu kijana yake ndiye akajikosha kwa sababu analiogopa hilo, ima kufukuzwa misikitini au wale wana maawamu wale kumkimbia katika zile durusu zake, au anaogopa asije mshahara mwisho wa mwezi akaamua kwenda kujikosha. Sisi hatuna habari ya watu kama hawa. Sisi tunarudi katika makusudio ambayo tunaamua kuyakusudia kwamba wanafunzi wa Sheikh Nasr Abdallah Bachu, Allah mrehemu, wakubwa hawa, uoga aliokuwa nao wa kuweza kubainisha haki, wa kuweza kuwabainisha hawa wehu wakina kama Muhammad Mafuta wanaomtani shekhe wao na kumdogesha shekhe wao, hii ni udhalili au huu ni udhalili waliokuwa nao katika hili kundi la kisaafika. Sasa tunachoambia kwamba mutabaki mpaka lini katika udhalili huo? Linalotakikana nyinyi ni kuachana hilo kundi la kisaafika, kwa sababu ni kundi la batil na mwenendo wanaokuwa nao ni mwenendo wa batil, na kushikamana na haki. Na linalotakikana kwenu nyinyi kumpa haki yake mwalimu wenu, kuweza kumtetea na kuweza kuilinda heshima yake na kuweza kuwabainisha wale wehu ambao wanakuja kumsema vibaya mwalimu wenu, shekhe wenu Sheikh Nasr Abdallah Bachu, Allah amrehemu.
Na hili jambo ambalo tumewazindua wanafunzi wa Sheikh Nasr Abdallah Bachu, tutakuja kuliwekea majalis maalumu, kuja kulizungumzia, kuja kuzungumzia jitihada aliyofanya Sheikh Nasr Abdallah Bachu Afrika Mashariki. Tutakuja kuelezea hilo jambo. Kadhalika pia tutakuja kuonesha sauti zake na kufungua vitabu vya wanachuoni. Majlisi hizo zinazokuja tutakuja kufungua vitabu vya wanachuoni. Majlisi hizi au sauti hizi hatujafungua vitabu vya wanachuoni kwa sababu lengo ni kufikisha ujumbe tu kwa wale wahusika. Lakini hizo majalisi zinazokuja tutakuja kufungua vitabu vya wanachuoni kuelezea usalafi aliokuwa nao Sheikh Nasr Abdallah Bachu na kubatilisha mafuhumu mabaya waliokuwa nao Masaafika kwenye akili zao, kwamba kwa wao ili mtu awe analingania usalafi aisabike anasomesha usalafi, asomeshe hiki, awe hivi awe hivi. Tutakuja kuona ufahamu mbovu waliokuwa nao. Kadhalika pia tutakuja kuona yale madai yao wanaodai kwamba Sheikh Nasr Abdallah Bachu na Qasim Mafuta ana jitihada kubwa kwenye hidaa Qasim Mafuta. Tutakuja kuona hii kwa vitabu vya wanachuoni kwamba Qasim Mafuta hana jitihada yoyote katika hii dawa. Qasim Mafuta ni mtu wa mtoto mdogo sana, ni mtoto mdogo sana aliyekuja watu tayari barabara washaisafisha vumbi, tayari washatia lami, watu wanatembea, isipokuwa huyu bwana kaja kutukana watu, kaja kuangusha watu basi, lakini hana jitihada yoyote, hakuna jipya alikuja nalo. Watu washalingania toka huko nyuma na kachelewa sana kuja kulingania hii dawa. Tutakuja kuliona hilo, ni majlis maalumu au majalis maalumu tutazoziweka kuelezea hilo jambo, kufungua vitabu vya wanachuoni na kuonesha watu kwamba hawa hawana elimu, huu salafi hawaufahamu, ndio maana anazungumza maneno haya. Tutakuja kulielezea hilo katika majalisi ambazo zinakuja huko, tutakuja kuzitoa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hoja yetu si iko pale pale, vifaranga viache vihangaike. Shekhe wenu kasema picha ni haramu, lakini yeye kapiga picha. Huyu si mkweli katika da'wa, tunamtaka huko alipojificha atoke ajitetee. Sisi vifaranga hatuna muda navyo. Kama Muhammad Mafuta ndo kaja, yeye ndo kaja kuharibu sasa, maana kaja kuthibitisha kwamba shekhe kakake kapiga picha, kwa sababu yeye kaja kuzungumza kwamba mtu kupiga picha haimaanishi kwamba yeye anahalalisha picha, na huu ni uongo ambao katusingizia sisi. Hatujasema Qasim Mafuta anahalalisha picha, sisi tumesema Qasim Mafuta anaharamisha picha, au yeye msimamo aliochagua kwamba picha ni haramu moja kwa moja, na ana maneno makali kuhusu watu wanachukua picha. Kwa nini leo yeye hii apige? Huyu si mkweli katika da'wa, ndicho kusema sisi. Lakini Muhammad Mafuta kaja kusingizia watu uongo. Kadhalika Muhammad Mafuta kaja kuthibitisha kwamba kakake picha akapiga, kwa sababu katika maelezo yake aliyosema akasema mtu akiwa anaharamisha picha halafu yeye akipiga haimaanishi kwamba anahalalisha. Kwa hiyo anamaanisha hajakataa kwamba kaka yake haja nini, hajapiga picha, lakini kaka yake msimamo wake picha ni haramu, lakini yeye akapiga, lakini hahalalishi. Kwa hiyo ndio talbisi aliyokuja nayo Muhammad Mafuta, kaja kuthibitisha sasa Muhammad Mafuta kwamba kaka yake kanini kapiga picha, lakini hii ataidiriki yule ambaye ana akili timamu na kasikiliza vizuri yale maneno ya Muhammad Mafuta. Kaja kuthibitisha kwamba kaka yake sio kwamba hajapiga picha, picha kapiga, lakini msimamo wake ni haramu, lakini kupiga kwake halalishi picha. Hivyo ndo alivyokuja kuthibitisha Muhammad Mafuta katika swala kama hilo. Kwa bado anatapatapa na kuhangaika, wengine wako wanaandika hivi, wengine wanaturushia makala hivi, maneno ya uongo wanaandika hivi. Sisi bado tuko pale pale, wala hawatutoi sisi katika njia. Kama huyu mmoja Abu Umair anajipapatua kweli kweli, amewapigia simu mpaka baadhi ya vijana ambao sisi tuna ukaribu karibu nao, anawaambia tabini ye mumkate huyo Akram, mumkate msione karibu ili aweze kujitoa katika ule moto ambao yeye anauchochea chechea kwa chini. Kadhalika pia katoa namba za hawa watu wa kule Masafrika wa bara, wawapigie simu wachume yale, waelezee baadhi ya vitu vyetu sisi ambao wao wanadhani kana kwamba sisi ni watu wa majanga, ni kama huyo Abu Umair, au ni watu wa majanga kama wao, kama tushawahi kufanya majanga huko nyuma au lishie kutokea jambo lolote kwetu sisi, waelezee wapate sababu, waamue kuandika kwa mitandao wachafue. Sasa habari sasa hizi zimetufika. Kadhalika kuna baadhi ya vijana kule wapo ambao Abu Umair wametafutana na Abu Umair kule bububu wapo, ambao hao vijana hata wazni hawana wa kujibiwa na sisi. Hao vijana hata kuandika jina lao kwa lugha ya Kiarabu hawajui. Ile kuandika jina lao kwa lugha ya Kiarabu hawajui. Sasa vijana kama hawa sisi ambao hata kuandika jina lao kwa lugha ya Kiarabu hawajui, hatuwezi kupotezea, hawezi kutupotezea sisi muda wetu. Si hoja yetu kwa pale pale. Kwa Abu Umair na genge lako na hao vifaranga wenzio, hangaikeni. Hangaikeni mnavyotaka. Sisi tumekupeni fursa.
Fanyeni mnavyofanya, andikeni mnavyoandika, semeni mnavyosema. Sisi hamuwezi kutuchafua sisi kwa maneno ya uongo, wala sisi hatuwezi kuchafua kwa maneno ya uongo, kwa sababu sisi hatujaanza kusingiziwa na nyie leo, tumeanza zamani na mpaka leo hatujachafuka, tuko hivi hivi. Kadhalika pia tukatoa mifano ya watu waliochafua mpaka leo hakuchafuka kwa vile vile. Kwa sisi hamtukera la mtushughulishi. Wewe Abu Umeri na genge lenu hilo la Kiswaafe Kabara lote, nao vijana ambao wapo kule Bububu kule ambao hata kuandika jina lao kwa Kiarabu hawawezi, au shirikianeni nyote, kisha fanyeni mnavyofanya, bado hamjatukera tena. Sisi tunacheka sasa, tunakupeni fursa hiyo, fanyeni. Lakini nakwambia Abu Umeri, moto unaouchezea si saizi yako utakuunguza, siku yako itafika. So wewe tu nyote, wewe Abu Umeri na genge la Kiswahili lote, siku yenu itafika ya kutoa mafaili yenu, na wewe siku yako itafika na haiko mbali, wewe Abu Umeri. Kwa hiyo wewe hangaika tapatapa kutaka kujinasua katika majanga yako, lakini nakwambia siku yako haiko mbali, tutatoa majanga yako yote na tutabainisha huu moto unaochezea si saizi yako. Tukianza kuuwasha moto wenu nyie, kutoa mafaili yenu na kutoa faili lako hasa wewe Abu Umeri, na tutaanza na wewe, tutaanza na wewe Abu Umeri, kisha tutakuja nao maswafika wenzako wa bara. Tutaanza na wewe kwa sababu ndio uko Zanzibar. Tutaanza na wewe. Moto tutakuashia wewe Abu Umeri, nakupa speech kabisa. Hata fire kama itakuja hawatoweza kuzima huu moto. Nakupa speech kabisa wewe Abu Umeri, wewe kichwa cha fitna Zanzibar. Moto tutakuashia wewe, kisha tutakuja na maswafika wenzako wa bara, wewe tutakuashia na wenzako. Hata itakuja fire, kama itakuja ile fire hawatoweza kuuzima huu moto. Kwa hiyo tapa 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 taka, chokoza moto ambao huwezi. Ukiwaka huu moto, na siku yako hii itafika na kuahidi, ukianza kuwaka huu moto mtashindwa kuzima hata kama mtakuja na fire. Kwa hiyo jiangalie sana bwana mkubwa, moto unaochezea si saizi yako. Tutakuacha tukuripue. Nyama zianguke chini chini, nyama zote zianguke chini, nyama watu washindwe kuziokota kwa mikono zitavovurugika. Watu wazani mchanga kwamba hizi si nyama, huu ni mchanga, washindwe kuuokota pale chini kwa moto ambao tutakuunguza nao, ambao nyote hamtoweza kuuzima.